Tukamaliza, Mungu akatupatia ushindi, tukaanza ile mradi yetu tunaita County Aggregation and Industry Park. Yaani mazao yetu mingi tunalima halafu inapotelea kwa shamba, ingine tunaagiza huko nje, ili hali tuko na nafasi ya kukuza hizo mazao hapa na kufanya aggregation, value addition na agroprocessing. Na tukaweka mradi kaunti zote 47, tukianza na kaunti 14 ambapo siku ya Ijumaa tuliweka kandarasi kwa gazeti, na kaunti ya kwanza ni kaunti ya Busia. Hiyo aggregation ambao tutaweka hapa Nasewa itapatiana nafasi za kazi zisizopungua 5,000, yaani watu 5,000 watapata kazi hapa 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 Nasewa. Baadaye tukaona pale kwetu Athi River katika project yetu ya EPZ kidogo kidogo kuna jaa na wa China, watu wengine investors, manufacturers wakubwa wanatafuta kuhamia hapa Kenya. Ukasema kando na ile EPZ ya Athi River tuongeze EPZ zingine 5. Kaniambia tuende kule Sagana pale wa Kirinyaga, pale Del Monte pale wa Thika, pale Nakuru, hapa Uasin Gishu. Hiyo ingine ya 5 ukaniambia tufikirie kwanza. Wakati huo huyu jamaa tulikuwa tunasoma na yeye, huyo Otuoma, kuna kiti moja kwa ofisi yangu imeraruka kwa sababu ya Otuoma, anakuja kwangu kila wakati. Kamuuliza, ndugu yangu Paul, wewe na wewe ni mudhoniwa pia, ameoa huko kwetu pahali inaitwa huko Mara. Kamuuliza, wewe mudhoniwa wa Chogoria, unataka nijenge EPZ Busia halafu mkiandamana muichome? Kasema hapana. Huyo Otuoma akaniambia ako tayari to put it in writing kwamba hakutakuwa na maandamano hapa Busia, na ndio nikakubali ya kwamba vile uniambia tukaweke mpaka EPZ hapa. Ile county aggregation iko na watu 5,000 kazi. Hii EPZ tukasikizana na Otuoma itaajiri watu 30,000 people. Yeah? Na kwa mara ya kwanza tukapata kitu ambayo mimi na Omtatah kitu tunakubaliana, sio kawaida mimi na Omtatah kupata kitu ya kubaliana, lakini hii maneno ya EPZ na hii maneno ya Nasewa tukasikizana, na tunataka kumwambia Mheshimiwa Omtatah, ni vizuri vile ulienda kotini, na najua utaenda kotini tena. Mimi nimeleta 35,000 jobs hapa. Hiyo kotini imekuletea kazi ngapi kwa hawa watu wa Busia jamani? Ha? No, tuambiane ukweli. Mheshimiwa Oku Kaunya, unajua wakati nilikuwa huko Angurai tukuwa na Papa Odera, niliona vijana wako na bidii sana na wakatufukuza na mawe. Lakini hiyo 35,000 kutakuwa na watu wa Teso, wa Angurai, wa Simbachai na watu wote wa Busia. Tuungane pamoja, tuendeshe nchi ya Kenya mbele, tuache siasa ambayo haina mwelekeo. Nikimaliza, my namesake anaitwa Musa hapa amehubiri, amesema ile matoleo ambao Kain na Abel walitoa wakati matoleo ya Kain, kuna kitu mimi tu moja nimesikia. Alisema wakati matoleo ya Kain, alisema wakati matoleo ya Kain ilikataliwa, Mungu alimwambia Kain, sasa kukataa matoleo ni kitu ya kufanya maandamano. Sijui kama hapa mmesikia. Mungu awabariki na Mungu awalinde. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Moses. Hiyo kukataliwa hiyo si kitu ya kukasirikia. Very, very quickly, Excellency, allow me to just say a couple of things. Number one ni kusema watu wa Busia, kama kweli tumekaa hapa leo kwa amani, kwa utulivu ndani ya hii Busia Stadium, na tuko hapa na muungwana anaitwa William Samoei Ruto, na tunamuita Mheshimiwa Rais. Mimi nasema tu Ebeneza. Nasema nini? Ebeneza. Yale ambayo tumepitia, watu wa Busia ninawashukuru sana.
All the 48,800 of you, led by our gallant candidates for all positions, from MCA to governor, all our party coordinators, all of you wherever you are seated, all of you presidential agents who braved incredible pressure to deliver this, I tell you, God bless you. And this is a day to tell you, asanteni sana. And Your Excellency, thank you for keeping us focused, encouraged through that storm. Number two, Wakenya tufahamu ya kwamba hii serikali ya William Ruto inafanya kazi kwa mpango. Tumejipanga sawasawa. Hata mpango huu mnazungumzia wa Nasewa Industrial Park EPZ. Kumbukeni ya kwamba tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka uliopita 2022 tumekusanyika pale Mungatsi TTI for the Busia Economic Forum. Na hizo forum zimefanyika katika kila county. And in every county, through those economic forums, we identified county priorities. And we came up with a county blueprint. Now we are rolling out that blueprint. That industrial park, that EPZ, is a direct product of the Mungatsi Busia Economic Forum. Tufahamu hivyo. Kazi kwa mpango. And my brother Okiya, my very good friend, you know, you used the court platform because it was the only platform available to you. Nimesikia ukiambia rais utaenda mahakamani. Mimi, I'm an officer of the court, I'm an advocate of the High Court of Kenya. Lakini sasa watu wa Busia wamekupatia forum. You are the honorable senator of the great county of Busia. You don't need the courtroom no more. You need the floor of the Senate of the Republic of Kenya. I want to ask you, my brother, deploy that national forum. Represent the people of Busia. If you have any issues with the finance bill or the budget policy statement, go to the floor of the Senate and reflect the will, the voice of the people of Busia. And the Greek used to say, Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. So, achana na mahakama, sasa keti Senate. And I know if you bring proper debate to the Senate, you will add value to this finance bill. Ama namna gani? Mwisho, Your Excellency, you told us that you have shifted the paradigm from leaders and their pursuit of power to the people and their economic empowerment. Kenyans need to get that. We have shifted from people and their pursuit of leaders and their pursuit of power, and the people and the economic empowerment. And those of us who sit in cabinet, the president directs us every day on that paradigm shift. Mimi rais amenipa amri to sort out this space of sports, youth, the arts. Na niwaambie, we inherited a decayed system. We inherited a bankrupt system. And we are trying to bring back life to that system. Hata kwa mpira mumesahau, we inherited a system where Kenya had been banned by FIFA. There was no football going on in Kenya at the time William Ruto was elected president. In 1 month after he appointed me minister and instructed me, told me, "Waziri, I want football back. Whatever you do." Na nikakimbia kuonana na mtu anaitwa Gianni Infantino, the president of FIFA. Si tumerudisha football? The suspension was lifted. Kazi kwa mpango. Fixing the decay and the rot that we inherited. It's not easy to fix rot and decay worth 5 years. That is what we are doing. Na hapa Busia, His Excellency the President has asked me, na mimi ni mtu yake ya mkono hapa, ameniambia Busia is the county of champions. Busia is the county of McDonald Mariga, the first Kenyan to win the Champions League.
Busia is the county of the only boy from Kenya who has played in the English Premier League. Busia is the county of sportsmen and women. So he has told me we must have proper sports infrastructure in Busia. Na nimezungumza na gavana, my brother. Nimekuja hapa, Your Excellency, on your instructions. I have inspected this Busia Stadium. But we have agreed with Paul as the governor that because what we want in Busia is not a small, ordinary stadium, in honor of the great heritage of Busia as a sporting county, the county will fix this stadium. Itafanya marekebisho kidogo to make this stadium playable. But the county has now donated 50 acres as part of the Nasewa ecosystem where we are going to construct a new sports city. And so it is going to be called Busia Industrial Park and Sports City, with a whole sporting ecosystem. And Your Excellency, we are ready. Governor has already written to me offering the 50 acres of land. And so the people of Busia, good things are coming. Lakini kazi kwa mpango. Kazi namna gani? Kwa mpango. Thank you, Your Excellency.
Makofi. So umesikia hiyo maneno? Mambo ya stadium, mambo hiyo ingine. So wacha nichukue nafasi hii nimuite pia ndugu yangu jirani, former speaker na tena governor, Ken Lusaka of Bungoma Diocese. Karibu sana.
Mahali Yesu wa Tongareni anatoka. Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the clergy, allow me to adopt the protocols as mentioned by my predecessor speakers in the interest of time. On behalf of Bungoma County, I also want to welcome you to this region as one of the leaders. As a neighbor, Busia, Vihiga, Kakamega, Trans Nzoia, when one of us is not doing well, it affects us. When one coughs, ina affect mwingine. Kwa hivyo nimekuja hapa kusindikiza mwenzangu na pia kuomba. All that I'll say, because I'll try to remain within the syllabus. Your Excellency, we just want to implement the economic resolutions that we had in the counties as governors. We signed with you. All our issues are there. We would like to implement them. Hapa ni Busia. I don't want to bring issues of Bungoma to confuse you with matters which we will tell you when you come to Bungoma. Lakini kwa Biblia, what I know, and this is what I want to say, that any time God wanted to do a great thing, he raised a leader. When he wanted to build a nation, he used Abraham. When he wanted to liberate the Israelites, he used Moses. When he wanted them to cross over, he used Joshua. He doesn't use crowds. Your Excellency, God has raised you. We had the first president, the second president, the third president, you are the fifth president, and we know he has raised you to fix something in this republic, and that is our economy. We'll pray for you, and those of us who have worked with you know that you have the capacity and ability to do it so long as we all support you. Sisi tukiwa viongozi, mimi pia watu wa Bungoma wako hapa, tutakuunga mkono, tunakukaribisha next time ukuje tufanye maombi huko kwetu. As I conclude, I want to quote Joshua 1:9. Ukiangalia Joshua 1 mpaka huko 9 iko na mambo mingi, but this is what God says in verse 9. Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid. Do not be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go. Mungu atakuwa na wewe kila mahali unaenda. Hao wanazungumzia, I want just to echo what Mzee Gumo said, that what we speak can easily bring this country down. Nimekuwa nakuja kwa gari nikasoma vitu zingine, naona ni ndoto za mchana ati Kenya iwe mbili. Tafadhali, let us not go that route as leaders. Let us remain united. We are talking about integration, not disintegration ya Kenya kuwa na vitu zingine. Kwa hivyo hayo mazungumzo tuachane nayo. Nikimalizia, Mheshimiwa Rais, huko kwetu, this region we have been very lucky as I conclude, na nataka nishukuru mabishops wangu wako hapa.
Tumekuwa na bahati kuwa na cardinal wa kwanza wa Catholic. Archbishop wa Bukala pia anatoka eneo hili kusimamia Anglican. Saa hizi tunavyozungumza tuko na mtu anaitwa wa Cardinal Archbishop wa Catholic Anyolo, sorry, kutoka pia Bungoma. But we also have the misfortune of being with very people ambao wamepoteza mwelekeo ati Yesu wa Tongareni. Your Excellency, juzi alishikwa. Tukataka aombe atoke ndani ikashindikana. Wakati walisema wanaenda kusulubisha yeye mwezi wa 4, akaita polisi. Akasema yeye atasulubishwa mwezi wa 7. Time is not a strategy. Mwezi wa 7 unakuja, tunangoja kuona kama atasulubishwa. Your Excellency, may God bless you. Asanteni sana.
Asante sana. Mheshimiwa Rais, mimi sitakuwa na mengi. Viongozi wa Busia wamezungumza na pia tumezungumza na wewe na tukakubaliana leo itakuwa siku ya maombi na kutoa shukran, na tutakuwa na siku ya kuzungumza na kutekeleza mipango ya maendeleo ambayo tayari wale viongozi wamezungumzia. Nimeshukuru sana ndugu yangu, rafiki yangu Moses Kuria. Vile umesema saa ingine uelewanangi na Omtatah kwa mambo ingine, mimi pia ingine nilikuwa sielewanangi na wewe. Lakini kwa hii ya kufufua uchumi na kutafuta wawekezaji na kuhakikisha kwamba we open new frontiers for Kenya to make that quantum leap, hiyo tutashikana kama chanda na pete. The things you are doing now, that is how Korea left us. That is how Malaysia left us. Na hapa Busia nimefanikiwa kupata wageni mbalimbali. Nimekuwa na Majapanese ambassador, nimekuwa na European Union ambassador, na wote wako interested na hii mpaka. Na wakikuja hapa, jambo moja ambalo huwa linawashangaza sana ni hilo jambo umesema. Sio kawaida watu wa mpaka duniani mzima kuwa na hali ya uchumi ambayo haifaidi wananchi kama hapa Busia. Na saa ingine inawapatia wasiwasi kwa sababu hii ni kama gateway ya biashara in Eastern Central. So kule wale ambassador wana report mambo hapa vile iko kwa border, lakini sisi wenyewe ambaye tumekaa hapa iko pahali kitu ilienda wrong, na hiyo ndio tunajaribu ku retrace, because we saw what Korea did, we saw what Malaysia did, we saw what Singapore did. Tunaona hii kazi unajaribu kufanya, wengine hawajaishika vizuri, lakini mimi unajua network nilishika kitambo kitambo kabisa, and that's why I aligned. There is no free lunch in this world. Watu lazima tutafanya kazi. If you produce nothing and you expect to fight poverty, hiyo ni kama ile ndoto tu. You must be productive. The wealth of a country depends on the productivity of its people. And that's what you are trying to say. Tunaweza kufanya nini so that we stimulate production? Na hapa vile mmesema, ile information imekuwa, there is no use of reinventing the wheel. Raia ni yule ule tu. Hakuna raia wa county government ama ati raia wa national government. These are Kenyan citizens. So shida zile tuko nazo hapa ni kufufua uchumi. Busia hapa we have been producing nothing. Zamani tulikuwa tunatoa pamba, mohogo, njugu, hii vitu yote ilififia. Ukiangalia kwa utamaduni wetu, kulikuwa huwezi kuenda kwa boma yoyote ukose granary. Isiaki. Kwa Teso anaita adera. Edula. Hiyo ilikuwa a must. You must have some food store somewhere. Hiyo kitu tulipoteza network pale. Na sasa njaa imetuingilia. Uchumi imekuwa mbaya. Tumeangalia 80% of our land is good for agriculture. Ni mambo kidogo tu hii tunafanya na KALRO kuangalia vitu ya acidity, kupima nini, Lakini hiyo mambo tumesema kwamba sisi tuta grow edible crops, edible oil crops, njugu, simsim, soybean, palm oil, hiyo tuko aligned. Na tumefanya feasibility study wenyewe, tumetumia hiyo karatasi na hii mambo yote rais yako nayo na wewe uko nayo. Na hata Mangeni Susan ako nayo. Hiyo feasibility study tulifanya. Na tumejua tu tukifanya hiyo vitu peke yake 10 billion shillings zitaingia hapa from nothing. Tuko na statistics kila kitu. So ni jukumu letu, na nimeambia viongozi wetu MCAs wako hapa, that in each we must have ward-based economic recovery program. Kutoka kwa ward tukipanda, na tusaidiane, na tutatoa watu wengi sana kwa ufukara. Juzi last week, Mheshimiwa Rais, tulikuwa tukue na mkutano Nairobi ya kaunti zile zinakuza pamba, na ukaahirisha kidogo, lakini najua itakuja because we are ready. Tumeanza kuweka watu kwa cooperatives through the wards so that we fund them through that process. Tumeongea na wewe, nilikuwa na wewe ukiwa hapa Siaya. Ulitoka Homa Bay ukaingia Migori, ukafika Siaya hapa ukanichenga. Haukukuja huku. Tukakuwa na wewe hapa tu Siaya. Ukasema utaleta matinga kwa Orengo nini? Nikwambia naye Busia namna gani? So ingawaje leo hiyo ulikuwa umeenda mkutano ya maendeleo. Tukatoka na wewe hapo tukaenda Kisumu, tukakaa hapo kidogo ukiongea mambo ya maendeleo. Nikakwambia hata Busia unajua tuko hapa kwa kona. Ukuje pia tuongee maendeleo. Leo tumekuja mambo ya Thanksgiving and you have given us a promise and I know you mean it that you will now come when we are implementing these programs ambao zimezungumziwa. I don't want to repeat because najua utazungumza. All the way, our ambition is to make Busia the biggest rice producer in Kenya. Kutoka huko Budalangi tukikuja. And it is going to happen. Na wewe unajua hiyo mipango. Because there is almost 20,000 acres if we do that project very well. Tutakuwa tume add almost 20 billion shillings in the economy of Budalangi kuliko hii milioni 800 ambayo mchele inatoa. So tukiongeza na hii ingine tutakuwa tunaendelea sawa. Mambo ya infrastructure hawa wamezungumza. I don't want to belabor. Hii barabara yako umeiona mwenyewe kutoka kwa hewa. We want it to be a gateway vile tumeelezwa hapa. So that these people, these visitors who also come here, hii puzzle ni ya kwamba why is Busia poor? And yet Busia was not in that league. Wakati wa babu zetu hatukukuwa kwa hiyo league. We were producing things, they were educating their children, they were doing so many things. So hii generation haiwezi kupoteza network. Na vile wewe uko na bidii, na mimi na wewe unajua hii siasa ndio saa ingine tunachengananga tu hivi na hivi. Lakini at personal level we have no issues. So tunasemanga tu wewe shika njia yako, saa ingine hivi, lakini tunapatana. Nao wewe ni president na Otuoma ni governor. Sasa iko barrier ingine hapo. Sisi serikali lazima ziunganishwe, county government na national government, na tufanye kazi. Ama wananchi mnataka namna gani? Si mnataka hiyo maneno? Otuoma anaongoza county government of Busia. His Excellency Dr. Ruto national government. Si basi atuletee ile vitu ya national government na Otuoma aongezee za county na Busia i take off. Ama iko kitu ingine? Si iko namna hiyo? Mheshimiwa, najua muda ni mdogo na tutakupatia write up. Na wananchi msiwe na wasiwasi kwamba sijaguza kila kitu. Lakini nataka kuzungumzia swala la bodaboda. Hii Busia, jina bodaboda ilitoka hapa Busia. We are the originators of this business. Tulianza na baiskeli mpaka sasa tukaenda motorbike. But there is something wrong with the way that economy is structured. Hapa Busia we have almost 40,000 bodaboda. Ukiangalia on average kwa siku mtu ana generate 1,000 shillings ambayo ina rotate. Ingine itaenda kulipa mkopo, ingine labda ilipe mwenye pikipiki, ingine mafuta, ingine wagawane. 1,000. So times 40,000 people, there's 40 million that rotates in this economy in boda boda industry per day. Ukienda kwa mwezi times 30 is almost 1.2 billion. Lakini hiyo pesa haionekani. Haisaidii watu wa bodaboda, haisaidii the economy because of the way that thing is structured. Na wewe umejua ile shida pahali iko. Iko mashylock hapo katikati Ambao tunataka tung'oe hii pesa iende kwa hii vijana ya bodaboda so that they can take care of their families. We must come up with an economic structure that supports that, because that's a lot of money. It is almost 12, 14 billion shillings per year, but you cannot see it in the economy. Now that's why I like sometimes my brother Kuria by thinking outside the box. Na mimi pia nimetembea hizo nchi unaendanga. So I'm very much aware that if you just continue doing these normal things, we will not sort out our problems. We must step outside the box to solve our problems. And Your Excellency, we are going to support you. Hii maneno mingi cannot grow us, cannot get rid of our problems. And there is no enmity. We must reason together as Kenyans. It is a democratic system we accepted, and we must just respect it. Kwa sababu ukienda China wako na mtindo yao, ukienda Russia wako na mtindo yao. Hii ndio mtindo yetu ya Kenya, hatuwezi adopt ingine, so we must just respect it. That once politics is over, we put our energy to do those things that we said we want to do. Because governments exist for the best welfare of society. But governments don't just exist for the sake. And I think that's the oath we normally take when we take office. Me as Otuoma, as an individual, naweza kuwa na maoni yangu tofauti. But Otuoma as a governor, I owe fidelity to the constitution and the rule of law. And we must respect it. Kama mimi nimetambuliwa ni governor, mpaka tu nitatambua wengine. Nitasema Mercy ndio MP ya Teso South. Eh? My brother Waluke huyu tumekuwa na yeye hata pia iko sawa. Na hii vitu isitugawanye. Hata rais, mimi nikianza siasa tulikuwa na yeye kwa ODM. Unakumbuka Mheshimiwa Rais? Lakini tukakuja mambo ikageuka, wewe ukaniambia wewe baki hapo, bado network yako bado inashika hapo. Wacha mimi nijipange. Nakumbuka in 2017 saa ile nilikuwa kwa category ya mandugu zangu wako hapa. Unakumbuka tulikuwa tunafuata wewe kila mahali. Ndio sura usisahau. Ndio ukanikumbuka kidogo ukaniambia wewe shikilia hapo. Na tukasema sasa ona wewe. Wewe ni raia na mimi ni deputy president. Na nikasema ndio hivyo tu, ndio hali ya siasa. Nikavumilia miaka hiyo 5, ndugu yangu Jamonga akaendelea. Kukuja hii 2022 network ikashika. Sasa mimi nikawa governor na wewe ukawa president. Sasa kwa nini tusifanye kazi pamoja? Si network imeshikana? Na tusaidie watu wetu. Ya mwisho rais, na watu wameniambia vitu mingi, mambo ya Mulwanda, mambo ya hiyo Angololo Dam, hii link road ya Mulwanda ile ya zamani unaikumbuka, tulienda huko. Hii ya kutoka Matayos mpaka Mulwanda, daraja ya kuunganisha Uganda. Hizo zote nafikiria uko nazo. Ni kwa sababu ya muda na umetuambia utatupa siku ya maendeleo. So msifikirie ati sijasema hizo vitu, ako nazo na hiyo memorandum. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, sasa ile tunaongea hii mambo yote, nataka kuomba hivi. Najua utakuja, lakini mimi nataka kuomba madaraka ijayo tufanyie hapa Busia. Naomba the next Madaraka Day celebration tufanyie hapa Busia. Haya, tuende kazi, tupange hiyo maneno. At least let's have a national holiday. Na wakati huo tutakuwa tunakuja kuonesha watu kwamba hizi vitu tulikuwa tunazungumza sio sarakasi, ni kazi itakuwa imefanyika. Inajua kuna mambo utasema hapa nini imeanza. So mimi naomba hiyo, that let us have a national celebration hapa Busia, na siku hiyo tuta showcase how Busia looks like. With those very many remarks, nafikiria choir, prepare yourself to welcome His Excellency the President of the Republic of Kenya. Choir, weka chorus ya kumkaribisha Rais.
Ya, asanteni sana watu wa Busia, tunaweza keti chini. Baba wetu maaskofu mlio hapa na wachungaji na masheikh, ndugu viongozi wote wenzangu na wananchi wa Busia, hamjambo? Busia hamjambo? Busia mulembe? Busia emulia kodiae? Hebu kwa mikono nione. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Yaani Busia nyinyi wanga wangwana hivi eh? Hii ni mara yangu ya kwanza kufika Busia, mkutano yenye haina msukumano. Kila wakati nikikuja hapa ni wanga na kizungumkuti hapa, mpaka nilikuwa nafikiria mambo yenu ni hivyo, kumbe nyinyi ni watu wangwana namna hii, watu watulivu, watu wazuri. Pongezi sana, nimefurahi sana kuja Busia leo. Thank you very much. Na nimefika hapa leo ndugu zangu watu wa Busia kwa sababu tulikubaliana na viongozi wenu wakiongozwa na gavana wetu hapa Paul Otuoma ya kwamba kama watu wanaomcha Mungu, tulienda kwa uchaguzi mwaka uliopita, Mungu naye akatupatia nafasi. Ma MCAs wako hapa, wabunge, gavana na deputy wangu, sote nyinyi mkatukumbuka, mkatupatia kura zenu, Mungu akatupatia ushindi. Tukasema ni vizuri turudi Busia tuseme asante kwa Mungu. Na ndio sababu tumefika hapa kumshukuru Mungu na kuwashukuru watu wa Busia. Vile imetajwa hapa, mzee wako na wengine wamesema nilikuja hapa Busia mara nyingi, na mimi najua kweli niliwasumbua sana. Nilikuja mara mkisikia tena nimefika, mara namna hii nimefika. Poleni kwa kuwasumbua, ni hali ya kutafuta kura, sio makosa yangu. Na mimi nataka niseme kwa watu wa Busia, asanteni sana kwa kura zenu, asanteni sana kwa imani yenu, na kwa niaba yetu sisi wote wa kutoka vyama vyote ambao tulipata nafasi ya uongozi, tunakuja kwenu watu wa Busia kusema asante sana. Najua watu wengi wanashangaa mbona mimi nimekuja Busia kusema shukurani na kura zangu zilikuwa kidogo. Nimekuja kwa sababu Biblia inanifundisha kwamba ukiwa wa shukurani kwa kidogo, baadaye utaongezewa. So nimekuja hapa kwa mpango ya kuongezewa hapo hapo vile Biblia inasema, na ndio nimekuja na shukurani nyingi watu wa Busia. Jambo la pili, kwa nini nimekuja kutoa shukurani Busia, ni kwa sababu hizo kura zenu elfu karibu 48 ndio ilinipatia nafasi ya ushindi. Mimi nataka niseme tena asante sana. Na ya tatu, nimekuja pia kwa sababu mimi ni rais wa Jamhuri ya Kenya, na kwa sababu ile serikali mimi ninaendesha ni serikali ya Wakenya wote, sio serikali ya wale walinipigia kura peke yao. Hapana, ni serikali ya Wakenya wote, wale walinipigia kura, wale hawakunipigia kura, serikali ninayoendesha ni serikali yao. Na mimi nataka mjue kama watu wa Busia ya kwamba hii serikali ya Kenya ninayoiendesha ni serikali yenu, na tutawafanyia kazi bila ya ubaguzi.
Mambo yote ambayo tutafanya katika taifa letu, mipango yote ambayo tumepanga, mambo ya Hustler Fund, mambo ya County Aggregation Industrial Park, mambo ya Special Economic Zone, maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya matibabu, mambo ya housing. Haya mambo yote ambayo tutafanya katika taifa letu la Kenya pia itafanyika hapa Busia County. Mimi napenda kuwashukuru mashujaa wale kwa njia ya amani na bila ya kushughulikia mambo ya ukabila, tukajitengenezea historia kama watu wa Kenya na dunia mzima. Leo Kenya inaheshimika kama nchi ya demokrasia. Tunaweza kufanya mambo yetu ya uchaguzi na tunaweza baada ya uchaguzi tukaungana na tukafanya kazi pamoja kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na ndio mnaona sisi tumekuja hapa leo na tumesimama mahali moja na gavana wenu ambaye alikuwa upande wa Azimio, wabunge wenu, MCAs wenu, wale wa pande zote, na sisi sasa ni timu moja ya kupeleka taifa la Kenya mbele na tupeleke Busia mbele. Mimi nataka niwashukuru kwa sababu ya umoja ambayo tumehubiriwa. Leo hapa Busia nimesoma mambo ya maajabu. Nimeenda mahali nyingi na nikakuta interfaith wengi, lakini sijakuta kiwango kama hii ya Busia. Nafikiri counties zingine watakuja kusoma vile Waislamu na Wakristo na wale wote wanaweza kufanya kazi pamoja kwa ibada moja, tukishirikiana sote pamoja. I want to say in a very special way, thank you very much, the Interfaith Group in Busia. You have demonstrated to us the true spirit of unity and the true spirit of religion bringing all of us together. Asanteni sana. Watu wa Busia, viongozi wenzangu wameongea kwa kirefu. Kuna mambo mengi ambayo nimeongea, hata ingawaje Paul anasema hajasema. Huyu Paul Otuoma ni rafiki yangu na amenisumbua sana. Wacha niseme tu kweli. Aniwachi kwa simu, nikikosa kuchukua simu anaandika SMS. SMS ikishindikana anatafuta WhatsApp. WhatsApp ikikwama anatafuta mtu yangu ya mkono, anasema mwambie huyo mtu natafuta yeye. Na yote hayo ni kwa sababu ya mambo ya Busia County. I want to tell you, the people of Busia County, huyu Otuoma ni mtu wa Azimio, si ni kweli? Lakini I want to tell you, you have a good governor. Ni mtu wa bidii. Mara hata kama ananisumbua, ananisumbua kwa ajili ya watu wa Busia na maendeleo yao. And that is important to me. Ndio mnaona wakati tumetangaza, kwa sababu iko katika mipango yetu, tulikuja hapa Mungatsi, tukaketi chini na watu wa Busia, tukawauliza kabla ya uchaguzi, tukawauliza tunataka mtupatie maoni yenu ya yale mambo yakifanyika Busia itabadilika. Mkatueleza mambo mengi. Naye huyu gavana wenu sijui alikuwa kona fulani kwa hii mkutano yetu ama ako na marafiki huko ndani, kwa sababu ile tulikuwa tunapanga huko ndio yeye amekuja kupanga sasa sawa sawa. Na ndio sababu hata juzi wakati tumekubaliana, na mimi nataka mnielewe watu wa Busia, tulikubaliana ya kwamba hii Busia lazima tuibadilishe. Hata mimi kuja hapa mara nyingi ni kwa sababu I could see the potential in Busia County.
Busia County katika orodha ya counties masikini, wacha niseme tu kwa sababu ni ukweli, it is among the poorest counties in Kenya, yet it is the county that has the highest potential. Tunaelewana watu wa Busia? Nyinyi ndio muko na nafasi kubwa sana ya kuwa county nambari 1, lakini ni lazima tuwe na mpango. Na mimi nashukuru gavana wenu ameshika network, tunapanga pamoja mambo ya kubadilisha hii county. Tumekubaliana ya kwamba katika hii county mambo ya oil crops, hiyo mmesikia gavana wenu wakisema hapa, simsim, groundnuts, palm oil, hiyo yote hapa ndio tunaweza kuzalisha mazao ambayo itatupatia oil crops katika taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaeleze watu wa Busia, kwa sasa tunaagiza kila mwaka tunatumia bilioni 100 kuagiza edible oil kutoka nchi zingine, na Busia inaweza kutuzalishia hiyo edible oil tukiipanga vizuri. Why on earth would we be importing edible oil worth $1 billion or 100 billion Kenya shillings every year when we can grow it in Busia County and in the western part of our country? Tumeketi chini na gavana wenu, tumekuwa na mpango ya sawasawa, tutamtafutia mbegu, tutampangia ile mambo ambayo inahitajika, na yeye atajipanga na nyinyi hapa chini. Tusaidie wakulima wetu, ndio badala ya kuagiza edible oil kutoka nje, tuzalishe hapa Busia, ndio muwe na pesa mfukoni na sisi tupate chakula katika taifa letu la Kenya. Ndio sababu vile vile katika mpango yetu tumekubaliana tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Nimeketi chini na governors wote wa Kenya. Governor Otuoma akakuwa governor number 1 kusema mimi niko tayari. Ndio katika ile tulitangaza last week, ile Moses Kuria alitangaza, ametangaza 14 counties mahali tunaanzia. Ile ilikuwa nambari 1 kwa hiyo 14 counties tunaanzisha ni Busia County. Hapa tunajenga County Aggregation and Industrial Park ya milioni 500. County government, na mimi nataka nishukuru MCAs wako hapa. MCAs kupitia kwa governor wenu wameweka pesa 250 million. Sisi tutaweka 250 million ili tusaidie wakulima wa Busia wasihangaike wakati wamezalisha chakula, wasihangaishwe na brokers, wasisumbuliwe na makatel. Tuwe na mahali wanaweza kuleta mazao yao, tuwe na cold rooms, tuwe na value addition, tuongeze dhamana, vijana wapate ajira na vile vile wakulima wapate pesa zaidi bila ya kusumbuliwa na wakora huko katikati. That is the plan that we have. And I want to say to the people of Busia County, hiyo mpango nataka nishukuru county government yenu inashirikiana pamoja na sisi. Mumesikia vile vile kwa sababu ya kupanga mambo ya ajira, ile Dongo Kundu tumeweka special economic zone. Pale Athi River tumeweka special economic zone. Hapa Naivasha tumeweka special economic zone. Lakini haitoshi. Bado tuko na vijana wengi hawana nafasi ya kazi na tuko na watu wengi wanataka kuegeza katika taifa letu la Kenya. Ndio tukaamua tukasema tuongeze export processing zone zingine 5. Kati ya hizo 5 ambayo tunaweka katika mpango yetu ya sasa, shilingi bilioni 1 ni yanasewa hapa Busia County. Na ni kwa sababu tunataka kuondoa kaunti ya Busia kuwa kaunti maskini, tuipangie kazi, kilimo, mambo ya aggregation, Mambo ya special export processing zone, ndio tupange ajira ya vijana, tupange mambo ya maendeleo ya Busia wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya. Tumekubaliana vile vile viongozi hawa wenu, tumeongea mambo ya town hii ya Busia iko na changamoto, na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Busia, kwa sababu hii ni border town, mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, muwe waangalifu hapa, tuipangie vizuri. Nimeshukuru governor amepanua sasa barabara. I want to promise you my friend, hiyo barabara tukimaliza budget, mimi naweka pesa ya kufanya dualing ya hii barabara kutoka Busia kwa boda mpaka pale inaitwa Korinda ama inaitwa nini? Korinda, na baadaye nitasukuma tuone kama itaweza kufika Nambale. Vile vile border town ya Malaba iko na msongamano mkubwa sana ya magari, saa zingine hata inatutia aibu. Pia hiyo border town tukimaliza budget yetu ya mwaka huu ya Malaba, tunaweka pia dual carriageway ili tuweze kuondoa hiyo msongamano na tuweke hali ambayo biashara itaendelea katika border town ya Malaba na border town ya Busia. Haya ni mambo ambayo tungekuwa tumekamilisha zamani, lakini kwa sababu ya siasa hapo imechelewa. Lakini it is never too late to do the right thing. So we will do it. So tutashirikiana, tumeshakubaliana. Meanwhile, Bwana Governor, nitatumana hiyo barabara ianze sasa kushughulikiwa, hata kama tunangojea budget, nitapanga panga vile kidogo ianze kushughulikiwa wakati tunapanga budget. Barabara ya kutoka St Mary's hapa kwenda Burumba, sio inaitwa Burumba na nini, ilitengenezwa 1 kilometer ikakwama. Hiyo barabara nitakwamua, nitaitengeneza mpaka ifike mahali pale tulikuwa tumeipangia. Barabara ya kutoka Busia hapa kwenda mpaka Alube iko 40%, nitahakikisha kwamba tunaikamilisha. Tunataka Busia County, wakati tunapanga mambo ya maendeleo ya Kenya, tunapanga pia mambo ya maendeleo ya Busia. Nimewasikiza kwa makini mambo ya maji. Mmesikia vile tumetangaza mambo ya dams. Dam ya Angololo hapa, dam ya Mount Elgon ambayo itakuja maji mpaka sehemu hii, dam ya Kocholia. Hiyo dam zote tunapanga dams 100 kubwa, tunapanga dams zingine 1,000 zile ndogo, na tunapanga pans, water pans almost 3,800 katika wizara yetu ya maji, and we are going to align with what the county has so that as we do what we are doing nationally, we are also finding the bearing in every county so that we can support every county. Tunaelewana jameni? Vile vile mambo ya stima, nimesikia vile mmesema katika mpango yetu tunataka kuongeza watu 15,000 in the next 3 months katika Busia County. Nimesikia sehemu Butula kona fulani iko na matatizo, nitaona vile tutashirikiana katika harakati hiyo. Mwisho kabisa, mimi nataka niwashukuru kwamba tumeshirikiana, na nataka nishukuru watu wa Busia na county government ya Busia na wabunge wa Busia na hata seneta wetu Bwana Okiya Omtatah wa Busia kwa sababu ya kukubali ya kwamba sote tufanye kazi kwa pamoja, tusaidiane. Si namna hiyo? Mambo ya uchaguzi jameni, tulimaliza. Ile kazi imebaki sasa sio kushughulikia tena viongozi, sasa tushughulikie wananchi. Hawa mahasla, watu wa Busia, sasa ni nafasi yao, tuwapangie mambo yao. Na katika hii budget, wacha niseme vizuri na munisikize kwa makini. Katika hii budget mimi si wazimu. I know what I'm saying. Na mimi silewangi. Sijui kama tunaelewana. So Katika hii budget nimeipanga vizuri. Kwanza, kazi yangu ya kwanza, niliwaahidi Wakenya wa kawaida, niliwaahidi mahasla wa Kenya ya kwamba safari hii mpango itakuwa ni kuwainua wale walio chini, tufanye bottom up. Si tulikubaliana jameni? Na mahali tunaanzia ni pale kwa ajira. Hakuna vile unaweza kumuinua mtu wa chini kama hujampangia vile atakuwa na pesa kwa mfuko. Lazima tuwapangie ajira. Na nimepanga mambo tatu ya kupanga ajira ya hawa mahasla. Jambo la kwanza, kila ward tumekubaliana na wabunge. Katika budget hii nimeweka pesa ya kupeleka ICT hub katika kila ward, ndio vijana katika kila ward tuanze kuwapanga na digital jobs, ili kijana hapa Busia anaweza kufanya kazi Marekani bila ya kutoka hapa Busia kupitia mtandao. Number one. Number two, tumepanga mambo ya agro processing, value addition, manufacturing. Ndio munaona County Aggregation and Industrial Park ya Busia tayari tumetangaza, kwa sababu pale tunataka kutumia kilimo kuzalisha nafasi ya ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya kwa kufanya value addition, kwa kufanya agro processing, kwa kuongeza manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana mahasla ambao hawana ajira. Na jambo la tatu ni hiyo mpango ya housing. Hiyo mpango ya housing tayari county government 42, 42 counties tumeshakubaliana na county governments mahali ardhi iko, ikiwemo county government ya Busia. Tayari Otuoma has identified mahali tutakuja kujenga hizo nyumba. Hapa tunataka kujenga nyumba 5,000. Hizo nyumba 5,000 tunahitaji vijana 25,000. Vijana wa Busia mko? Mbona sikii sauti yenu? Vijana wa Busia mko? Muko tayari ama hamuko tayari? Mimi nasema hivi, nahitaji vijana 25,000 tupange mambo ya housing. Wale engineers, architects, quantity surveyors, electricians, masons, carpenters, wale wote pamoja na laborers, wale ambao watatusaidia kujenga hiyo manyumba, kwa sababu ni lazima tuwe na mpango ambayo itapatia vijana wetu ajira. Hatuwezi kufanya guesswork, hatuwezi kuimba mambo ambayo haina mpango. We must have a plan, it must be deliberate and it must be practical. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari tupangane huko? Sasa unajua kuna watu wanajaribu kuleta porojo ati kusema oh, sijui housing fund inakatiwa 3%, sijui. Mimi nataka niulize nyinyi watu wangapi wako na kazi hapa? Weka mkono kama uko na kazi, kama uko na pay slip. Uko na pay slip. Wale watu wanapata pay slip weka mkono juu. Haya, wale watu hawana pay slip, weka mkono juu. Sasa wewe mtu ambaye huna pay slip, nimesema hawa wenye wako na pay slip watoe kitu kidogo, tupange hata wewe ukuwe na pay slip. Alafu unakubali anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Ah, bana, wacheni hiyo nani. Hapana, hapana. Jameni, mimi nataka niwaulize nyinyi viongozi tulio hapa, sisi tukue na utu. Wale wengi ambao hawana ajira ni jukumu letu. Na ni jamaa moja, mwalimu mmoja alikuja aliniuliza, Bwana President, sasa wewe unatusumbua ati sisi, mimi mwalimu nitoe 900 shillings ati ndio tupange housing, ati mtu ambaye hana kazi apate kazi. Hiyo inanihusu na nini? How is it my business? Unasikia? Sasa nikamwangalia huyo mwalimu nikamjibu, nikamwambia, mwalimu, wewe unajua Ule mtu mwenye hana kazi, huyo ndiye analipa ushuru. Akienda dukani ananunua, tunakata ushuru. Akienda mahali anafanya, tunakata ushuru. Unajua huyo mwenye hana kazi ndiye analipa mshahara yako na mshahara ya rais. Sijui kama tunaelewana. Sasa niwaulize watu wa Busia, kama nyinyi mnatusaidia kulipa mshahara ya mwalimu, ya daktari, ya MCA, ya mjumbe, ya rais, tukitoa 3% ya pesa yetu ndio hata nyinyi mkuwe na kazi, iko makosa? Wacheni mchezo hiyo bwana, hapana. Hapana. No. Sijui kama tunaelewana. Yes. Tuko na vijana milioni 5 Kenya hawana ajira, na sio wajinga, wamesoma. Wengi wanatoka form 4, wengine wamekuwa college, wengine mpaka university, lakini ni jukumu letu kama taifa kupanga ajira ya vijana wetu wa taifa la Kenya. And that is why mimi nauliza kwa unyenyekevu ya kwamba tusidanganyane. Hata nilisikia viongozi ndugu zetu wa upinzani jana wanasema ati wao ni jobless. Sasa my friends, mbona mnadanganyana? Wakenya wanalipa between 500,000 and 1 million kwa hawa wajamaa pension, pesa ya Wakenya. Sasa mko jobless namna gani? Mtu anapata 1 million jobless? Mimi nataka niwaulize, sikizeni. Wacha niseme hii nikiwa Busia. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wacha niseme nikiwa Busia. Busia ni town peke yake. Nimetembea towns nyingi Kenya. Busia ni town peke yake nimekuta kuna kikundi inaitwa jobless. Ni kweli ama si kweli? Si tuko na kikundi ya jobless ambayo iko hapo kwa kona? Nimeenda mpaka huko. Na wanajiita jobless kwa sababu hawana kazi. Vijana milioni 5 hawana kazi. How is it not our business, good people, for us to plan so that the millions of young people get jobs, wawe na payslip kama vile sisi tulio nayo? So that is the program that I am pushing. Na ili kuhakikisha ya kwamba hiyo kazi inatimia, katika ile budget tumesema mambo ya kuagiza samaki kutoka China haitaendelea. Wacha tutoe samaki kutoka hapa, vijana wetu wafanye hiyo kazi. Tumeweka ushuru kwa samaki inatoka nje. Tunaelewana? Tupitishe ama tusipitishe? Tumeweka katika ile budget ya kwamba hatutaki tena furniture, ati kiti kama hii nimekalia, ati tunaenda kutafuta mpaka China. Na tuko na Wafula hapa, tuko na Omondi hapa, anaweza kuchonga hii kitu, tukamnunulia, akawa na pesa, akajisimamia. Mnataka tuendelee kuagiza kutoka nje ama Omondi atengeneze? Tupitishe hii budget ama tusipitishe? Namba ya tatu, tumeweka pale tukasema simiti ambayo inaletwa kutoka nje isiletwe tena. Tuko na viwanda ya kutosha hapa, tuweke vijana wetu katika hii viwanda, watutolee simiti, tujenge nayo Kenya. Ile ya kutoka nje tuweke ushuru. Tuendelee ama tusiendelee? Tumeweka jambo la nne, tumesema mambo ya chuma ambayo inatoka nje ya Kenya iwekwe ushuru, ndio tupate nafasi ya viwanda ya Kenya inayoajiri vijana wa Kenya wapate nafasi ya kuzipanua, nafasi nyingi ya ajira ipne. Wale vijana milioni 5 wapate mahali ya kujishikilia. Tupitishe tusipitishe? Sasa hii story tunaambiwa ni gani? Sijui kama tunaelewana watu wa Busia. We must be honest with ourselves as a nation. Na ndio mimi ninasema kama rais wa Kenya, mimi nilisema safari hii nyinyi wadosi mvumilie kidogo, wacha tushughulikie hawa mahasla jameni, hata na wao wakuwe na kitu kwa mfuko, ndio sisi wote tuishi katika Kenya moja. Ama mnasemaje watu wa Busia? Tunakubaliana? Mnasema tuendelee namna hiyo?
Mimi nataka munisaidie mahali moja, munizungumzie huyu seneta wetu tafadhali, Bwana Omtatah. Wewe sasa unataka kunipeleka kotini, na ile kazi mimi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa hutaki hawa watu wapateko kazi? Please Okiya, tafadhali. Ama namna gani jameni, watu wa Busia? Nisaidieni jameni, mumuongeleshe huyu jamaa apunguze mambo ya kotini. Yeye amesema ni rafiki yangu na ni kweli ni rafiki yangu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na unajua uzuri ya huyo Okiya, hata akinipeleka kotini si mbaya, kwa sababu yeye hajapanga kuharibu biashara ya mtu, si ndio? At least hajapanga maandamano. Unajua kuna wengine wananitisha ati usipofanya hii tutapeleka maandamano. Sasa hawa wengine ndio wabaya zaidi. Heri huyu Okiya. Heri huyu at least akinipeleka kotini, hakuna kibanda ya mama itachomeka, mboga ya mtu haiwezi kuharibika, biashara ya mtu haiwezi kuharibika, tutang'ang'ana na yeye huko kotini. Ama namna gani? So lakini ile kitu mimi nataka niulize, as a nation we must think as a nation. Sijui kama tunaelewana. Na sasa wewe Okiya, wale watu wa handshake wenye walikuwa wanapanga mambo ya vyeo, mambo ya nini ya wadosi, haukuwapeleka kotini. Mbona wewe unataka kunipeleka kotini mimi nikipanga kazi ya mao mahasla? Si unaona unanionea tu bure. Wale ndio ungewapeleka kotini kwa sababu walikuwa wanatusumbua. Ama namna gani? Si huyo Okiya ndiye angepeleka wale watu ya kutupelea BBI sijui nini akatusumbua, si angewapeleka kotini? Awali nisamee kidogo nipange mambo ya mahasla please. Hawa watu wakishakuwa na ajira watajipanga, hata watakuja kujitetea kotini. Wata hire lawyers wakuja wajitetee kotini. So otherwise watu wa Busia, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na vile nilikuwa nakujanga Busia, nitakuja tena na tena, na nimekubaliana na viongozi wenu ya kwamba kuna hospitali hapa tumejenga. Gavana alikuwa anataka nifungue leo, nimemwambia atulize kidogo, nataka nikikuja kufungua hiyo hospitali nikuje na maneno mengine mingi, si namna hiyo? So nitarudi hapa Busia maybe mwezi ujao, sitachelewa, nitarudi kwa sababu tuko na project ya hapa chini ile ya Lower Nzoia. Nataka nikamilishe hiyo mradi ndio mpate 20,000 acres mzalishe mchele. Nataka vile vile nikuje nishughulike na mambo ya damu zenu. Nataka nirudi hapa tuongee mambo ya barabara. Nataka nirudi hapa mambo ile ya TVET. Huyu Mheshimiwa Joseph amesema kuhusu mambo ya TVET pale. Nitakuja, nilianzisha na yeye, nitakuja ndio tupange mambo ya maendeleo ya wananchi. Watu wa Busia, mimi nataka kusikia kwenu. Mnataka tupitishe hii budget ndio tupange ajira ya hawa vijana ama mnataka tuiangushe? Mnaambia wabunge wapitishe? Hebu nione wala anasema wapitishe na wapitishe haraka. Sasa sikizeni nyinyi wabunge, hii ndio sauti ya raia. Na wakiangusha hii budget, mkuje muwaulize kazi zenu. Ama namna gani? Si ndio namna hiyo? So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana kufika Busia na tutaongeleshana tu kama Wakenya. Mimi nawauliza wale ndugu zetu wale tunawaheshimu. They are our friends, they are our elder brothers, they are our fellow leaders. Nataka niwaulize tafadhali, hata kama tuko na maoni tofauti, maoni tofauti ni njia ya demokrasia. Tusipeleke maoni tofauti tukaharibu amani katika nchi yetu, tukawagawanya Wakenya, tukalete fujo, tukaharibu biashara ya watu. Hiyo haitakuwa ni demokrasia.
Hata kama tuko na maoni tofauti, I have absolutely no problem being criticized, people giving alternative opinions. That is the beauty of democracy. I want to listen to what others are saying. I want to listen to the opinion of others. We must find, vile ndugu zetu hapa wamesema, tutafute namna ya kuchangia mawazo so that a good idea gives way to a better idea, and a better idea gives way to the best idea, and that is how we are going to move our country forward. So Busia, tena niseme asanteni sana kwa kunikaribisha, asanteni sana kwa kunipokea, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much. God bless you.
Asante sana, asanteni sana. Tuinue mikono yetu juu, tuinue mikono juu, tuinue mikono yetu juu. Mikono hii yote tumwagie baba wetu, tumbariki wao. Umemwagia? Babu, si hamjafanya. Inueni tena. Wachungaji na mashehe, fanyeni kazi hiyo, tumwagie baba wetu.